Nitalieleza kwa kirefu kidogo ni kuhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali, na hasa kwenye masuala ya uwazi katika biashara. Napenda nisisitize kuwa serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya taifa letu, na naahidi serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa sekta binafsi ya hapa nchini. Lakini pia pamoja na ahadi hiyo, napenda niwe mkweli, baadhi ya washirika wetu kutoka sekta binafsi sio waaminifu na wana tabia ya kufanya udanganyifu. Napenda nitoe mfano michache. Kama mjuavyo, baadhi ya kampuni au mashirika yanayofanya kazi hapa nchini yana kampuni zake tanzu au mama nje ya nchi. Hili kimsingi halina ubaya, sina ubaya nalo kabisa. Ubaya unakuja pale ambapo kampuni hizo tanzu au kampuni mama zinapotumika kufanya udanganyifu wa kukwepa kodi, kukwepa tozo na malipo ya mrahaba pamoja na gawio. Na udanganyifu huo mara nyingi hufanyika kwa kuongeza gharama za uendeshaji ili kupunguza gawio na kupunguza kiwango cha faida ambacho kampuni zilizopo hapa nchini zinapata, ama zionekane zimepata hasara. Na ndio maana mtaona kuna makampuni mengi yanasema kila siku yanapata hasara, lakini hayafungi, yapo tu. Si waondoke basi kama unapata hasara. Ujanja huu kwa kitaalamu unaitwa transfer pricing. Mbinu mojawapo inayotumika ni katika ununuzi wa mitambo na vipuri. Ili kupandisha gharama za uendeshaji, kampuni za hapa nchini huagiza vifaa hivyo kupitia kampuni tanzu au mama zilizopo nje, ili serikali isifahamu gharama halisi. Kampuni hizo tanzu zikishanunua vifaa hivyo huviuza kwa kampuni za hapa nchini kwa bei ya juu, wakati mwingine mara 5 au mara 10 zaidi ya bei halisi, saa nyingine hata mara 100. Na kwa vile sheria zetu za kodi na uwekezaji zinatoa misamaha ya kodi, gharama hizi za kununua vifaa zinaendelea kukatwa katika mapato ya kampuni hizo miaka nenda miaka rudi, na hivyo kuzifanya kampuni hizo zisilipe kabisa ama zilipe kiwango kidogo sana cha kodi. Njia nyingine inayotumika ni kupitia mikopo. Kampuni za hapa nchini huchukua mikopo kwa riba kubwa kutoka kwenye kampuni zao tanzu au mama zilizopo nje ya nchi. Hii inaongeza gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni za hapa nchini kila wakati zionekane zinajiendesha kwa hasara, na hivyo kuzifanya zisilipe kodi. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya kupata hasara, makampuni hayo yanaendelea kufanya kazi. Mbinu nyingine inayotumika na makampuni kukwepa kutoa gawio au kulipa kodi na tozo mbalimbali ni kupitia gharama za usimamizi, yani management fees. Kampuni hizi hulipa management zao gharama kubwa, na wakati mwingine huajiri kampuni nyingine kusimamia utendaji kazi wa kampuni zao. Hii inapandisha gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni husika zionekane zinapata hasara kila kukicha, na hivyo zishindwe kulipa kodi na tozo nyingine. Mambo haya yote kwa ujumla wake sio tu yanapunguza mapato kwa serikali, bali pia yanasababisha kuwepo kwa hali ya kutokuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi.